Hii ni taarifa maalum.
Na tumesukumwa na hili kwa sababu hawa ni wahitaji. Kwa hiyo kwa misingi hiyo tumeona kabisa kwamba kama baba wa taifa alivyojitolea kupambania uhuru wa nchi yake, vile vile na kupambana na adui maskini, ujinga na maradhi, na sisi tukaona hatuna budi siku ya leo kuhitimisha kumbukizi lake hili, tufike hapa tujumuike na watoto hawa na walezi wao ndani ya kituo hiki, ili na wao wawe na furaha, wawe na amani, wawe na upendo. Na mbali ya hayo yote kabisa, tunaziomba jamii na kusihi kwamba zisisite kufika katika maeneo kama haya, kwa sababu maeneo haya yana uhitaji mkubwa sana, na kwa hiyo ni muhimu kwa sisi kama jamii tuiangalie maeneo haya na ili tuendelee kuwa na amani na upendo kwa jumuiya yote.
Lakini kikubwa zaidi katika kumwenzi Baba wa Taifa, tumetoa jiko janja ama induction cooker ambalo linatumia umeme mdogo, na vile vile katika kuunga jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan katika kupigania nishati safi, tumetoa jiko hilo ambalo litaweza basi kupika na kuandaa vyakula kwa ajili ya watoto hawa.
Uongozi tena wa Loving Heart, nasema mmetuona, mmetugusa moyo wetu kama jina linavyosema Loving Heart, moyo wa upendo. Mmetoa vitu vyenu kwa moyo wa upendo na kujitoa. Hivi mlivyovitoa si kazi bure. Mungu anasema eli amkumbukaye mnyonge Bwana hata msahau. Mungu naamini hata wasahau katika kazi zenu, katika kile ambacho mlichokitoa. Vile vile tumepata jiko zuri ambalo litatusaidia sana. Kuna watoto wengine ni wadogo, wengine wanakuja wachanga kabisa, tunawapokea mahali hapa, wanahitaji haraka haraka wachemshiwe maziwa na maji. Mmetuona, mmetugusa, sijui niseme nini, lakini Mungu hawabariki kwa namna moja au nyingine pia.
Kuna changamoto ambazo tunapitia katika kuni na mkaa. Kuni zinachelewesha sana muda na watoto huwa wanachelewa muda wa kula. Muda ukifika na kwa chakula bado hakijaiva. Wakati wa mvua tunapata tabu sana katika uwashaji wa moto pia. Kwa kuleta kwa jiko hili tunashukuru sana, wameturahisishia sana mapishi.
Nashukuru kwa shirika la TANESCO kwa kutuona. Tulikuwa tuna changamoto nyingi sana. Kwa mfano kupo asubuhi hatunywi uji wala chai, lakini tumeletewa sukari itawezesha sisi kupata chai asubuhi asubuhi. Maana tukifika hapo tunakuja saa 4, tunakaa tunasubiri wali. Wali ndio kama mnavyoona jiko lile la kuni. Asanteni sana kutuletea jiko la umeme. Tunaomba kama kuna wazazi wengine wanatutazama, watuletee msaada hapa kituoni kwetu.